Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia kwenye mafundisho haya ambayo na kufundisha. Leo nataka nikuoneshe ishara 8 kwamba unaishi na mchawi wa familia ambaye ni ndugu zako au watu wa karibu au rafiki yako au mtu ambaye ni mtumishi umempa tumaini lako. Yaani mtu wa karibu lakini amegeuka ndivyo sivyo. Kusoma Yeremia sura ya 12 mstari wa 6, anamwonya Yeremia, Mungu anasema hata ndugu zako wa karibu usiwaamini, maana hao wananena hila kinyume chako. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 39, na ukisoma pia kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 49 mpaka 53, anakwambia Mungu hakuja, Yesu hakuja kuleta amani duniani, alikuja kuleta upanga na kutupa moto duniani na kufarakanisha ndugu. Kwa nini? Kwenye familia moja itatokana watu wawili kwa watatu wamefarakana. Kwa nini wafarakane? Kwa sababu adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwao. Ndo tunaona kitu cha ajabu. Tunaona Yusufu anataka kuuawa na ndugu zake wakina Yuda, wakina Simeoni, wakina Dani. Lakini pia tunaona kitu cha ajabu. Tunaona Kaini anauawa na Abili, anauawa na Kaini ambaye ni ndugu yake. Tunaona Samson, Delila ndo anachonga mchongo wa kumwangamiza ambaye ni mke wake kabisa. Lakini tunaona vitu vya ajabu sana, Esau akitaka kumua Yakobo. Lakini vitu ni vya kushangaza zaidi na zaidi. Tunaona vita iliyokuwepo kati ya Hana na Penina. Tunaona vita iliyokuwepo kati ya mke wake wa Yakobo. Tunamwona Lea na Rahel wakiwa wanatofautiana. Haya yote yanatufundisha nini? Yanatufundisha adui wa mtu ni wa nyumbani kwao. Kwa hiyo unapokuwa na ndugu zako, usipokuwa vizuri kiroho, utatendewa kwa akili. Sasa hivi kwa familia, hata wale unaowaamini, unaweza ushangae ndani ya familia watu watano ni wachawi, wawili sio wachawi. Au kama ni watu watano, watatu wachawi, wawili si wachawi. Haya ndiyo yanayoendelea kwenye jamii za sasa. Wengi ni washirikina, na washirikina ni watu wa siri sana kuweza kuwatambua, kuwajua. Kwa hiyo unakuja kugundua wamesha kutafuna, au usipojua utakufa kwenye hiyo giza, na mwisho wa mwisho kinakuwepo kilio na kusaga meno, au majanga yatakuandama wewe bila kujua. Sasa tuangalie ishara za utajuaje kama uko vizuri rohoni. Haya utaanza kuyaona kwenye ulimwengu wa roho, wa maono au ndoto au sauti. Cha kwanza, unaota kila mara ndugu yako anakuzini rohoni. Unapoona ni ndugu yako wa damu, labda ni dada yako, ni kaka yako, anazini na wewe, na wewe ni mtu ambaye unajitahidi sana kutembea vizuri na Mungu, basi jua huyo ni mshirikina. Maana uzinzi wa rohoni ni mtu kuwa anaabudu miungu mingine. Kwa hiyo anakuzini rohoni, ina maana anakuloga, anakuchezea, ina maana anatumia miungu mingine kukufanyia ushirikina na kukuharibia maisha. Lakini mbili ni ndoto unaona ananuia rohoni. Ushawahi kuona ni ndugu yako, unaona anapita rohoni, ananena maneno, ananena maneno. Ukiona hivyo, jua huyo ndugu yako ni mchawi, ni mshirikina. Tatu ni ndoto unaona yupo uchi mara kwa mara, au anaogea nje mara kwa mara huyo mtu wako. Basi jua ndugu yako huyo, awe ni mke wako, ni mume wako, awe ni mama yako, baba yako, huenda ni mshirikina na anaabudu miungu mingine. Lakini cha nne, unashangaa una mke kila muda unaota upo kwenye choo kibovu, unataka kudumbukia, au hakijaezekwa, au jiko chafu linataka kudondoka, au jiko lina makorokoro machafu. Jua mke wako ana mambo ya kishirikina. Tano, ndoto unapewa chakula na huyo kina wadudu au kina uchafu, ni ndugu yako au ni mke wako au ni mume wako, basi jua huyo mtu anakufanyia matendo ya hila na ya kichawi. Lakini sita ni ndoto unamwona huyo mtu kila mara anakuibia rohoni, anakuibia. Ina maana huyo mtu ni mchawi anayekuibia. Anaweza kuona anakuibia mtoto, anakuibia kiti, au unaona unamtumikia wewe. Ina maana unamtumikia kwenye ulimwengu wa roho, unaona ni dukani au kanisani, yeye amelala, wewe upo unahudumia, Basi jua huyo mtu anakutumia kwenye ulimwengu wa roho, ina maana amekukamata na amekufanya kitega uchumi chake. Lakini saba ni ndoto unaona anakunyoa nywele au anakupa dawa au anakuchanja chale ndotoni au anakupeleka kwa waganga, basi jua huyo mtu anakutendea kwa akili na anakufanyia mambo ya kishirikina. Nane na mwisho ni ndoto unaona anakuibia mtoto ndotoni. Ukiona mtoto, mtoto inawakilisha baraka au mtoto inawakilisha mtoto kabisa wa kumzaa. Kwa hiyo ukiona mtu anakuibia, basi jua huyo huenda anamfundisha mambo ya kichawi ili awe kinyume na wewe, ili ampeleke, au anaiba baraka zako na mafanikio yako. Unapoota hizi ndoto usikubali. Amuka, simama, pambana. Hapa duniani ni vita mwanzo mwisho. Tangu siku za Yohana mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndo wanajiingiza kwa nguvu. Ila ukiwa mzembe, ukitegemea uombewe tu, huna muda wa kusimama, huna muda wa kuacha dhambi, huna muda wa kusoma neno sana, huna muda wa kuomba sana, huna muda wa kukesha, huna muda wa kutoa kusaidia wahitaji, huna muda wa kumpenda Mungu sio kama hirizi, huna muda wa kumhitaji Mungu na kumtafuta sana. Ndugu, utaishi maisha yasiyo na maana hapa duniani. Ndio maana maandiko yanasema, nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniita, wataniona. Lakini Yeremia 33:3 inakwambiaje? Nakwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Lazima umuite tena kwa bidii. Lakini pia maandiko yanasemaje? Ukisoma Mathayo 7:7 akwambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 anakuambiaje? Mtake Mungu na nguvu zake, nataka uso wake siku zote. Haya niliyokufundisha rafiki yangu, unapoanza kuyazingatia, kuyafanyia kazi na kuyajua na kutokuwa mzembe kwenye mambo ya kiroho, utaweza kushinda hata kama ni adui wa ndani vipi. Utaweza Roho Mtakatifu kumfunua na ataweza kukutenga naye na utaweza kushinda hapa duniani. Njia pekee ya kumshinda mchawi wa karibu au wa familia ni kujitenga naye. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, wa 14 mpaka 18. Nasoma pia kitabu cha Yeremia sura ile ya 15 mstari wa 19 mpaka 21. Anakuambia ukiondoa kilicho cha thamani katika kibovu, ndipo utakuwa kinywa cha Mungu na ndipo atakufanya kama ukuta wa shaba. Lakini akamwambia jitenge nao. Kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Ukisoma hicho kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Kwa hiyo zingatia haya rafiki yangu niliyokufundisha. Mimi naamini kabisa maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, na Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu Roho Mtakatifu na Baba wa mbinguni watakusaidia sana katika jina takatifu na lenye nguvu na lenye uweza na lenye mamlaka la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Amen. Thank you.